Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kinaruka moja kwa moja katika televisheni yako ya taifa TBC1, ukweli na uhakika. Karibu katika kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la utekelezaji wa mradi wa kimkakati, mradi muhimu sana katika uzalishaji wa nishati katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo la Mto Rufiji maarufu kama Julius Nyerere Hydro Power Project. Nyuma yangu unaweza kaona ni aina ya kazi mbalimbali zinazoendelea hapa. Eneo hili ni sehemu ambapo ndipo panapojengwa sasa jengo la mitambo, kwa Kiingereza wanasema kwamba ni powerhouse. Mradi huu kama unavyojua una vipengele 9. Leo tunaongelea kipengele kimoja tu cha powerhouse. Katika kipindi chetu hiki, ngwe ya kwanza tunakwenda kuangalia practical part ya hiki kipindi, yani namna gani ambavyo kwa hakika mradi huu unaweza ukauona kwa matendo. Kwanza kabisa tunaanza na Dr. Obeidi Saitabau ambaye yeye ni msimamizi wa eneo hili la powerhouse. Anakwenda kutueleza kwanza kwa kutumia michoro namna gani ambavyo unit moja ya kuzalisha umeme wa megawati 235 utakavyoonekana. Lakini baada ya hapo tutakwenda katika karakana mbili kuonyesha kwa namna gani kwamba vipande vya turbine moja au unit moja ambayo inazalisha umeme wa megawati 235 jinsi ambavyo vipande vyake vinaunganishwa hapa hapa katika eneo la mradi baada ya mashine kubwa kutoka China, lakini katika vipande vipande. Kwa hiyo katika karakana hizo utaona uunganishaji, lakini Dr. Saitabau ataungana na mhandisi Emmanuel Nkembo ambaye yeye ni mhandisi mitambo na yuko katika maeneo ya karakana na usimamizi wa maeneo haya. Watakupa kwa kirefu na kwa ufasaha kabisa kazi ambazo zitafanyika.
Tunachokiona hapa ni tunaita ni mchoro wa mojawapo wa units zile 9 za kutengeneza umeme ambazo zitakuwa kwenye powerhouse. Kwa hiyo sasa hivi tunachokiona hapa kwa chini hapa tunaita ni sehemu ambayo ni kama foundation ambayo inaandaa zile sehemu za kuweka mashine zetu. Kwa hiyo chini hapa ni foundation works, na hapa katikati hapa unaona ni sehemu ambayo maji yatakuwa yanatoka. Maji yanaingilia wapi? Maji yanaingilia hapa sehemu ambayo tunaita power waterways ya kutengeneza umeme. Kwa hiyo zinaingilia hapa kwenye penstock, yanakuja yanatengeneza umeme kwa kuanza kugenerate hii kitu tunaita runner hapa. Kwa maji, kwa sababu maji yana pressure kubwa, yakifika hapa yatazungusha hii runner, yakizungusha umeme unaenda huku. Ukishaenda huku unakuwa generated umeme wako unaenda kwenye tunaita kwenye generator, kutoka kwenye generator zinaenda kwenye transformer. Na hapa tuna mageti kama matatu. Geti moja liko hapa ambayo tunaita MIV valve kwa ajili ya kuzuia maji yanayotoka kwenye power waterways yasiweze kuingia kwenye powerhouse. Kwa hiyo tuna geti hapo unaweza ukafunga ili wakati unapotengeneza mashine yako. Kwa hiyo utafunga hapa na pia utafunga nyingine, kuna geti lingine liko hapa na geti la mwisho liko hapa. Hili geti hili hapa linazuia maji yanayotoka kwenye mto. Baada ya kutengeneza umeme wako sasa maji yote yatapita hapa kwenye draft tube, yatapita kwenye tail race, yataenda kwenye mto. Yakishaenda kwenye mto, ukitaka kufanya maintenance ya mashine yako mojawapo, utafunga hapa, utazuia maji yasiingie kwenye mashine, yale maji ambayo yatakuwa yanatengeneza umeme kwenye unit zingine. Kwa hiyo ukifunga hapa maji hayataweza kutoka kwenye mto kuja huku. Na nyingine unafunga hapa. Ukishafunga hapa unaondoa haya maji, kutakuwa na mashine ambazo zitakuwa zinavuta, zinanyonya haya maji, yanapeleka kwenye kisampu kama hapa chini hapa. Kwa hiyo ukishamaliza utaondoa na maji yako yote hapa. Na pia utafunga hapa. Ukishafunga hapa maji yaliyobaki hapa na hapa unayaondoa kwenye mashine ambazo au tunaita pump za maji. Kwa hiyo utatoa maji itaingia huku, utatoa yataenda mtoni. Ukishamaliza kufanya hizo nani zote, kuna crane kama mbili. Crane kubwa hii hapa ambayo ndio itakuwa unatumia kwa ajili ya kushusha, kuondoa mashine yako, unapeleka sehemu anaita erection bay kwa ajili ya kufanya matengenezo ya mashine yako. Ukishamaliza utarudisha, utaweka, utarudishia hapo pia. Na kwenye mchoro mwingine tunaoona hapa ni huu mchoro ni wa hapa. Huu hapa ambao tunaita nani? Kwa kitaalamu unaitwa 3D model au 3 dimension model ya mojawapo ya mashine zetu. Tunachokiona hapa ni tunaita ni draft tube kitaalamu. Draft tube ndo itakuja kuwekwa kwenye huu mchoro hapa.
Hii sehemu yenye mkunjo, ndio maana unaona pia una kama ni mkunjo fulani, ndio atakao anasaidia maji ambayo yanakuwa, sababu maji yataingilia hapa kwenye power waterways ambayo tunaita ni penstock, yataingia huku, yatakuja, yatagenerate umeme hapa, sababu yatakuwa yanazungushwa ile rana yako hapa, inatengeneza umeme, inaenda kwenye nani yako hapa kwenye generator. Ili generator sababu inakamata kama samaki hivi, inakamata nani yako, maji yako au steam ambayo imegenerate umeme, inakuja kwenye hizi transformer, zinabadilishwa sasa kwenye mfumo wa umeme wa kawaida, zinaenda kwenye switch yake kwa ajili ya kupooza ule umeme wako kwa ajili ya matumizi mengine ya kawaida. Kwa hiyo hii ni 3 dimension model, kama tunaita replica model ya mojawapo ya mashine ambayo itatumika kwenye mradi wetu. Ndio maana unauona unachokiona hapa. Shamaliza yako, maji yatatoka huko yataenda mtoni. Mashine zote tisa zitafungwa mitambo inayofanana kama hii, ambayo kila mojawapo ina uwezo wa kutengeneza megawati 235. Kwa ukizigawanya kwa zile tisa inakuwa inatengeneza megawati 2115. Kwa hiyo ndivyo mchoro wetu au mashine zetu zitakavyofanana kwa mitambo yote tisa zitakazofungwa powerhouse.
Mtazamaji wa TBC1, huyu ambaye ulikuwa unamtazama hapo ni Dr. Obeidi Saitabao ambaye alikuwa anakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo unit moja ya kuzalisha umeme inavyoonekana, au tuseme kwamba turbine moja ambavyo inaonekana. Mchoro wa kwanza tunaweza kusema kwamba ni mchoro wa awali, lakini mchoro wa pili ambao ni kama picha ni mchoro wa pili ambao unakupa picha halisi ya kile ambacho kinafanya umeme uweze kuzalishwa hapa katika mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Tumetoka sasa katika eneo la mchoro, tumekuja katika uhalisia. Nyuma yangu hapa unaweza ukaona mitambo kadha wa kadha, lakini pia jengo ambalo kwa hakika ukilitazama tu linakushawishi kwamba hapa kuna kazi inafanyika, na si kwamba kazi inafanyika, kazi kubwa inafanyika. Hapa niliposimama ni katika karakana ya mitambo ya Julius Nyerere Hydropower Project. Hapa ndipo turbines kutoka China zinapokuja, zinakuja katika vipande vipande, zinaunganishwa hapa. Makelele yote hayo unayaona, kazi inayofanyika ni mitambo mbalimbali, vipande mbalimbali vinakusanywa ili sasa kuweza kutengeneza turbine moja na kuipeleka katika eneo au jengo la mitambo, kwa Kiingereza wanasema kwamba ni powerhouse. Sasa hapa tunataka tukaongelee kipande kimoja tu katika hiyo turbine, kipande kimoja tu ambacho kinaitwa draft tube. Hii draft tube kazi yake ni kutoa maji kuyapeleka mtoni mara baada ya kuwa yametumika. Na hapa sasa namleta mhandisi Emmanuel Nkembo, kijana ambaye kwa hakika ukimwona tu anakushawishi kwamba ni mzalendo. Huyu ni mhitimu kutoka Dar es Salaam Institute of Technology au taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam, zamani kujulikana kama Dar es Salaam Technical College. Huu ni uthibitisho kwamba sera na maamuzi ya serikali yako sahihi. Kijana kama huyu mtaalamu ambaye leo anashiriki kwenye mradi kabambe na wa kimkakati wa taifa hili, anakwenda kutupa ujuzi, anakwenda kutupa maarifa ambayo kwa hakika yanakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi, lakini pia ya kinishati katika taifa letu.
Kwa hapa tulipo sasa hivi tupo katika karakana ya kuunganisha sehemu mbalimbali za mitambo yetu ya kuzalisha umeme. Na kwa sasa hivi kazi tunaloendelea nayo tunaunganisha sehemu ya tatu, sehemu kuu ya tatu ya mtambo wa kuzalisha umeme ambayo ni sehemu ya draft tube. Hii draft tube ni sehemu ambayo ni sehemu ya mwisho itakayotumika kutoa maji kutoka kwenye turbine baada ya kutumika kuyarudisha mtoni ili yaweze kuendelea kwa kazi zingine huko mto unakoendelea. Na kwa sasa kama mnavyoona kazi zinaendelea kwa spidi kubwa kabisa. Mafundi wako kazini. Tuko mafundi mchanganyiko, kuna mafundi wageni kutoka Egypt na mafundi wa Kitanzania na mafundi wa Kichina pia tupo nao. Na hasa hasa zaidi tuna mafundi wengi zaidi wazawa wa Tanzania tumewaingiza hapa ili waweze kupata ujuzi zaidi kutoka kwa mafundi wageni waliokuja kwa ajili ya hii kazi. Na vile vile teknolojia tunayotumia hapa ni teknolojia mpya kabisa, hatujawahi kuiona sehemu yoyote na ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu kutumia teknolojia hii. Na tunashukuru kwa serikali iliyoanzisha mradi huu, serikali ya awamu ya tano imefanya mchango mkubwa sana kuleta hii teknolojia nyumbani, na endapo mradi huu ukiisha itabaki ni teknolojia itakayoweza kusaidia vizazi na vizazi. Hata tukimaliza mradi huu tutaweza kufanya kazi nyingine kwa uwezo wetu wenyewe, maana ni wazawa Kuna wazawa idadi kubwa sana inayoendelea kufanya kazi katika mradi huu. Uunganishwaji wa hivi vipande vya draft tube, hii ni teknolojia mpya kabisa katika nchi yetu, ilikuwa haijawahi kutokea. Na vifaa, asilimia kubwa ya vifaa vinavyotumika hapa hatujawahi kuviona kwa hapa nchini kwetu kwa namna ya kuunganisha hivi vipande. Na tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 5 ikiunganishwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa encouragement kubwa iliyofanyika kwa ajili ya kuendeleza huu mradi na kuhimiza wataalamu wengi kujiunga katika mradi huu na kuweza kuongezea utaalamu kwa wataalamu wazawa ili hapo baadaye tuweze kufanya hii kazi tukiwa peke yetu bila msaada wa mtu yeyote kutoka nje.
Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, ni imani yangu kwa hakika unafuatilia kikamilifu kipindi cha leo, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydropower. Na kipindi cha leo tumejikita tu katika jengo la mitambo. Kwa hakika wakati mwingine akili inaweza ikashindwa kusoma. Hivi roho ya mradi uko wapi? Je, roho ya mradi iko katika Ziwa Nyerere? Roho ya mradi iko katika mtiririko wa mto Rufiji? Au roho ya mradi iko katika powerhouse, kwa maana kwamba pale ambapo mitambo yenyewe kuzalisha umeme inapowekwa pamoja na kuzalisha umeme wenyewe. Kwa hakika mimi naomba nawe nikupe huo mtihani kwamba wewe sema sasa roho ya mradi iko wapi? Hapa nyuma umemsikia hapa mtaalamu Mkembo ambaye ni mhitimu kutoka katika taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam akikwambia kwa hakika kazi inayofanyika hapa ni kubwa sana. Unaweza ukaona kreni au mashine la kubeba vitu vizito. Yani Wachina kule katika nchi ya China wametengeneza hii mitambo mikubwa sana, lakini kwa sababu hauwezi ukabebwa mzima katika meli, unawekwa katika vipande vipande vidogo. Hapa nyuma unaweza ukaona vyuma vingi kabisa vikubwa na vizito, lakini hiyo ni sehemu ndogo sana ya turbine nzima ambayo inakupa umeme wa megawati 235. Jaribu kupiga picha mtazamaji, hii ni unit moja, ziko unit 9. Unaweza ukaona mapinduzi makubwa ambayo nchi ya Tanzania imeweza kusonga mbele. Kwa hakika mimi na wewe tunapaswa tutembee kifua mbele na kujihesabu kwamba kwa hakika Tanzania sio ile ya jana, lakini yote yamewezekana kutokana na msingi mkubwa ambao Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuusimika, tukizingatia kwamba mradi huu ulibuniwa katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa ya nchi hii baada takriban miaka 9 au 10 baada ya uhuru, lakini wazo na mipango ya Baba wa Taifa inatekelezwa leo na serikali ya awamu ya 5 chini alikuwa rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli, na sasa tuko katika awamu ya 6. Kwa hakika Mheshimiwa Rais Samia anatupeleka vizuri kabisa, na nimepata taarifa hapa kwamba malipo ya mradi yako vizuri, wafanyakazi wanalipwa vizuri na morali iko juu sana. Bado tuko katika eneo la mitambo. Tunatoka sasa katika sehemu ambapo wanaunganisha hii draft tube, tunakwenda katika sehemu nyingine wanaunganisha penstock. Hii inaruhusu maji kurudi mtoni. Ile tunapokwenda katika penstock ni ile ambayo inaruhusu maji kuingia na kuweza kuendesha ile mashine na kuzalisha umeme. Endelea kufuatilia na wataalamu ni hawa hawa. Kwanza ni Dr. Obeidi Saitabau, lakini akisaidiwa na mhandisi Nkembo.
Na sasa tupo katika karakana ya kutengeneza penstock. Penstock ni njia itakayotumika kusafirisha maji kuingiza kwenye mtambo ili yaweze kuzalisha umeme. Na kwa sasa tunaendelea na uzalishaji wa penstock. Tuna wataalamu wetu wa Kitanzania na wakichanganyikana na wataalamu wa Kichina ndio wanaoendelea kuzalisha, wanaendelea kuunganisha vipande vya penstock, na kazi yetu inaendelea vizuri. Na kwa kila penstock moja tutakuwa na ni kwa kila penstock moja ni penstock yenye kipenyo cha mita 6.35. Kwa hiyo kama mnavyoona hiki kipenyo ni kikubwa sana, ni kipenyo kitakachoweza kupitisha maji yenye volume ya zaidi ya mita cube 200 kwa saa, mita cube 200 kwa dakika. Kwa hiyo kazi zinaendelea vizuri, na kwa nyuma yangu hapa tunaona kuna huo mtambo mwekundu wenyewe unatumika kwa ajili ya kubebea Kubebea hivyo vipande vya penstock kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aidha kutoka kwenye karakana kwa ajili ya kupakia kwenye mtambo mwingine wa kwa ajili ya kubeba kupeleka site. Upande wangu wa kulia kuna vipande vya penstock ambavyo viko tayari kwa ajili ya kwenda kuunganishwa ili viweze kukamilika upitishaji wa maji. Na kulia kwangu pia kuna vipande vingine vya penstock, na kwa kawaida kama mnavyoona hivi vipande viwili nilivyokuonyesha vina muonekano tofauti. Kuna hivi vya upande wangu wa kulia vina muonekano wa kawaida, na upande wangu wa kushoto ni vipande ambavyo vinaonekana kama vinaanza kuwa na sura ya tofauti, vinakuwa vina bendi. Sasa hivi vinavyokuwa vina muonekano wa tofauti vyenyewe vinaenda kutumika sehemu ile ambapo penstock itaenda kukata kona kwenda kutafuta. Kwa kitaalamu tumeweka mkunjo ambao una nyuzi 60, ndo tumeshaandaa hivi vipande kwa ajili ya kwenda kukaa hapo kwa nyuzi 60. Na ni kazi inayoendelea vizuri, utengenezaji wako uko vizuri, wataalamu wanaendelea na kazi, na tunashukuru kwa sababu ni teknolojia bado pia hii sehemu ni teknolojia mpya kabisa inatumika kuunganisha hivi vipande. Hatujawahi kuitumia sehemu yoyote hapa katika nchi yetu.
Huyo alikuwa ni mhandisi Emmanuel Nkembo akikueleza ni kwa namna gani hatua ya penstock zinavyotengenezwa katika karakana ya pili ya utengenezaji baadhi ya miundombinu ambayo inatumika katika uzalishaji wa umeme. Nachotaka kukwambia mtazamaji, hapa kuna karakana kama vile fujo inafanyika, yaani ni karakana za kutosha kuona kwamba kazi hailali, na yote hii ni mipango madhubuti, mipango ya kizalendo chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa anakuja tena hapa Dr. Obeid Saitabau aweze kutupa ukamilishaji wa maelezo haya ili tuende sasa katika eneo la uzalishaji mitambo yenyewe, mahala ambapo panaitwa powerhouse au jengo la mitambo ya kufua umeme ambapo itawekwa. Maana hapa tumekuleta kwenye maeneo ya workshop, kwa maeneo ya karakana ambapo hiyo mitambo sasa vipande vipande vyake vinaungwa.
Ndugu watazamaji, kama mlivyoona tulitoka ofisini, tuliangalia michoro ambayo itatumika kwa ajili ya zile unit zetu 9 na 3 dimension view ya mitambo ambayo tumeona katika karakana hizi mbili zinavyotengenezwa. Mojawapo ya karakana ambazo tumetoka kama mhandisi Nkembo alivyoelezea ni draft tube, na hapa sasa hivi tulipo ni sehemu ambayo zinatengenezwa hizi tunaita penstocks, na sasa hivi tunakwenda sehemu ambayo inaitwa powerhouse. Powerhouse ni hii sehemu ambayo sasa hii mitambo inakwenda kusimikwa na kazi zinazoendelea kule zinaendelea, kazi nzuri sana. Mama yetu Samia Suluhu ana slogan moja anaita kazi iendelee, na kweli huku sisi kazi inaendelea. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kuangalia powerhouse, sehemu ambayo mitambo yetu itawekwa na kazi zinazoendelea kule chini.
Mto Rufiji ndiyo mto mrefu na mkubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mto ambao una urefu wa kilomita 600, takriban kilomita 370 kutoka katika vyanzo vyake na hadi katika bahari ya Hindi. Mto huu una bonde la ukubwa wa kilomita za mraba 177,429. Bonde hili linajumuisha mikoa 11 ambayo ni Pwani, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Tabora, Singida, Dar es Salaam, Lindi pamoja na Dodoma. Yawezekana mtazamaji, ninapokutajia hapa mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, lakini nikakutajia pia mkoa wa Dar es Salaam, unaweza ukashangaa ni kwa namna gani ambavyo mikoa hii inaweza ikachangia maji katika bonde la mto Rufiji. Kwa taarifa yako ni kwamba utawala wa rasilimali maji ni tofauti sana na utawala wa kisiasa au wa kiserikali. Kwa inapotamkwa Singida, kuna sehemu tu ya Singida ambayo kuna bonde dogo ambalo kwa asili yake mvua zinaponyesha linakusanya maji na mkondo ule moja kwa moja unajikuta kwamba unashuka hadi katika mto Rufiji. Lakini taarifa hii unapoisikia, manake inathibitisha kwamba takribani asilimia 20 ya nchi ya Tanzania inahusika na mradi wa kufua umeme wa Rufiji. Manake mradi huu msingi wake mkubwa wa kuzalisha umeme ni maji. Maji yakikosekana tu hapa au kupungua, hatutaweza kupata megawati 2115. Kwa wale ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, tunakumbuka namna gani ambavyo bwawa la Mtera lilivyoweza kupata misukosuko miaka ya 90 Baada ya bwawa hilo kutokupata maji ya kutosha na likakauka, na uzalishaji wa megawati 80 kutoka katika bwawa la Mtera ukaweza kuwa umesuasua. Lakini vile vile athari ya ukame au athari inayotokana na tabia nchi inaweza kuathiri vibaya sana swala zima la uzalishaji wa umeme kwa nguvu za kutumia maji. Kwa maana hiyo, kupitia kipindi hiki tunakuhimiza ndugu Mtanzania, katika mikoa ambayo imetajwa, ukijikuta uko katika msitu, katika bonde ambalo maji yanatiririka kwenda katika mto Rufiji, basi una wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba huharibu yale mazingira, badala yake unawezesha zaidi ili maji yazidi kutiririka. Lakini nini ambacho kingine muhimu sana katika mradi huu, lakini pia katika uhai wa mto? Umuhimu wa mto huu na uhai wa mto huu unatokana pia na matunzo mazuri sana ambayo yanatokana na usimamizi wa taasisi mbili, kwa maana ya Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA pamoja na Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania ambayo ni TAWA. Kwa hakika naweza nikasema taasisi hizi ambazo ni za umma, lakini hata kwa asili yake na historia yake toka ziundwe zimekuwa ni taasisi ambazo zinaongozwa kizalendo na kusimamia maslahi ya nchi kizalendo. Mpaka sasa hazijaweza kuiangusha Tanzania wala kuangusha wananchi wa Tanzania, kwa sababu takribani asilimia 90 ya vyanzo vya maji vya mto Rufiji vinaangukia katika maeneo ambayo ama yanasimamiwa na TANAPA ama yanasimamiwa na TAWA. Sasa taasisi hizi zingeyumba chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa hakika tungeweza kupata msiba mkubwa sana wa kuwa na mto Rufiji ambao ni legelege, mto Rufiji ambao hautabiriki kuweza kuzalisha umeme wa kutosha, lakini vile vile kuweza kuhudumia shughuli za kilimo katika eneo la Rufiji ya chini, kwa Kiingereza nasema kwamba Lower Rufiji. Nini ambacho Tanzania inakwenda kufaidika na mradi huu? Unaweza ukapata taarifa hapo Tanzania kwamba tunapozungumzia mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere tunashughulika na umeme tu. Hapana, hapa tunakwenda kupata faida nyingine sita, na ile ya kuzalisha umeme ni faida ya saba. Ni faida gani sasa ambazo tunakwenda kuzipata kutokana na mradi huu kabambe, ambapo Ziwa Nyerere ambalo litatengenezwa hapa lenye urefu wa kilomita 100 na upana wa zaidi ya kilomita 20 inakwenda kuhifadhi maji ya ujazo wa cubic mita bilioni 33. Ni kiasi kikubwa sana cha maji ambayo kwa hakika hakijawahi kuhifadhiwa katika nchi ya Tanzania wala katika nchi yote katika nchi za Afrika Mashariki. Hili ndio ziwa la kwanza ambalo limetengenezwa na binadamu kuwa na uwezo wa kuhifadhi maji mengi kiasi hiki. Faida sita ambazo Tanzania inaenda kupata kutokana na mradi huu wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Kwanza kabisa tunakwenda kupata daraja la kudumu ambalo litawawezesha wakazi wa Tanzania katika kanda ya Ziwa, katika kanda ya nyanda za juu kusini, ambao wanataka kwenda Mtwara na Lindi, badala ya kulazimika kupitia Dar es Salaam na kwenda mkoa wa Pwani ili waende Lindi na Mtwara, sasa hawatapita tena huko. Watakuwa wakifika Morogoro, wanaingia Morogoro vijijini kwa maana ya Matombo, wanafika hapa. Lipo daraja ambalo ni la kudumu la kisasa ambalo linajengwa pamoja na mradi huu, na wakitoka hapa wanakwenda Kibiti, na Kibiti wanashika njia ya kwenda Lindi mpaka Mtwara. Kwa hiyo hiyo itakuwa imefupisha kabisa urefu wa kuifikia Lindi na Mtwara, lakini pia itasaidia kuchachua biashara ya mikoa ya kusini pamoja na mikoa ya kati na kanda ya ziwa kwa Tanzania. Faida ya pili ambayo tunakwenda kuipata kutokana na mradi huu ni kudhibiti mafuriko. Zamani kama ambavyo mlikuwa mnapata taarifa, mto Rufiji ulikuwa unasumbua sana wakazi wa Rufiji ya chini. Mafuriko ni kila mwaka, mafuriko ni kila mwaka. Lakini sasa maji haya yatakuwa yanadhibitiwa katika Ziwa Nyerere. Kwa hiyo swala la mafuriko sasa linakwenda kuwa historia. Yataruhusiwa tu kwenda Rufiji kwa mpango na utaratibu maalum ambao hautaleta hasara kwa wakazi wa Lower Rufiji. Lakini faida nyingine ya tatu ambayo tunakwenda kuipata kutokana na mradi huu ni sasa eneo hili kuwa eneo la kitalii. Ziwa lile linakwenda kujengwa, lakini pia imetengenezwa mbuga ya wanyama ya Julius Nyerere kutoka katika ilokuwa pori la Selous. Hapa sasa watakuja watalii, watatembelea mbuga ya wanyama pale, lakini watakuja ziwani, watafanya vitu vinaitwa sport fishing na kadhalika na kadhalika na kuendesha boti. Kwa hiyo hapa panakwenda kutengenezwa ajira kwa ajili ya sekta ya utalii. Lakini faida nyingine kubwa kabisa ambayo inaenda kupatikana kutokana na mradi huu ni kuanzishwa kwa mji mpya ambao utakuwa hapa na wakazi wengi kabisa wa kutosha. Usije ukashangaa kabisa, hapa tunapata halmashauri mpya katika nchi yetu. Hayo ni maendeleo, hayo ni mapinduzi, lakini ni sehemu ya mradi huu, kwa maana kwamba hapa panakwenda kuanzishwa mji mpya kabisa wenye nyumba mpya, wenye shule mpya, huduma za jamii mpya na barabara mpya. Yote hayo ni manufaa ya mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project.
Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatilia kipindi cha Tanzania Mpya. Hapa tuko katika eneo la Powerhouse au mahala ambapo sasa ile mitambo tisa ya kufua umeme megawati 235 kila moja, mara tisa unapata megawati 2115 ambazo zitazalishwa na mradi huu. Hapa katika ngwe hii ya pili na kwenda sasa kumleta hapa Dr. Saitabau aweze kukueleza nini ambacho kinaendelea katika eneo la mitambo mpaka sasa hivi, yale ambayo yanaendelea hapa yanalenga katika kufanya kitu gani na tuko katika hatua gani ya mradi kuelekea uzalishaji kamili wa megawati 2115 hapo itakapofika Juni mwaka 2022. Dr. Saitabau, kwanza kabisa waeleze watazamaji, mara baada ya kuwa tumetoka katika maeneo ya karakana na michoro, hapa sasa tuko wapi na nini ambacho kinafanyika?
Ndugu watazamaji, sehemu ambayo tupo sasa hivi hapa ni eneo linaitwa Powerhouse. Ni eneo ambalo mitambo yetu ya uzalishaji wa umeme itawekwa hapa. Kama mnavyoona, tulianza huko juu kabisa mpaka hapa chini tulipo. Tumeweza kutoa au kuchoronga miamba yenye cubic mita 2,300,000 na ushee hivi. Na sasa hivi hapa Powerhouse kinachoendelea kama mnavyoona pale kuna kama matundu 9. Haya matundu 9 ni sehemu ambayo mashine zetu 9 zitakaa hapa ambazo zitaweza kuzalisha megawatt 2115 zote kwa ujumla. Kwa hiyo kazi kubwa inayoendelea hapa sasa hivi ni ujenzi mzima wa powerhouse. Kwa mfano kama mnavyoona sasa hivi inayoendelea, tumeanza kuweka penstocks katika kila baadhi ya mashimo yetu, na pia ujenzi wa powerhouse yenyewe, sehemu ambayo tutaweka mitambo yetu unaendelea. Na kwa kweli tumshukuru Rais wetu mpendwa hayati Magufuli ambaye aliamua kabisa kujenga mradi huu na akafanya kazi kubwa sana katika ujenzi wa mradi huu. Na sasa hivi mradi wenyewe unaendelezwa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli mradi huu wenyewe umeweza, tunaita kustimulate uchumi wa nchi yetu, kuanzia kwenye simenti, kuanzia kwenye nondo, kwa sababu kwa paka powerhouse itakapokamilika tutaweza kuweka zege lenye ujazo wa mita cubic 350,000. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani simenti, kokoto na nondo zitakavyotumika katika ujenzi huu. Kwa tunachokiona hapa saizi ni ujenzi unaoendelea wa powerhouse ili tuweze kuweka mitambo yetu iweze kuzalisha umeme. Na kulia kwangu mnayoona hapa ni eneo tunaliita ni eneo li cofferdam. Cofferdam maana yake ni nini? Ni sehemu ambayo au ni ukuta ambao utazuia maji yaliyoko kwenye mto, kwa sababu mto wetu uko chini hapa kulia, yasiweze kuingia eneo la powerhouse. Kwa hiyo tumeamua kujenga ukuta huu ili tuzuie maji ya mto yasiweze kuingia huku, ili tuendelee na ujenzi wa powerhouse nzima ilivyo. Lakini baadaye huu ukuta huu utakuja kubomolewa ili uweze kuruhusu sasa maji yanayozalisha umeme kutoka powerhouse yaweze kwenda mtoni kwa ajili ya matumizi mengine huko baadaye. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya kazi, tunavyoendelea hapa sasa hivi.
Asante sana Dr. Saitabau kwa maelezo mazuri kabisa. Kama ambavyo umewaambia watazamaji, hapa ndipo ambapo mashine tisa za kuweza kuzalisha umeme wa megawati 2115 utakapokuwa. Yawezekana watazamaji wakawa na hamu sasa ya kuweza kufahamu. Pale umeonyesha kwamba tayari mmeweka penstock kwenye mashine namba 9, lakini kuna mashine namba 8, kuna mashine namba 7 mpaka mashine namba 1. Kwa sasa hivi mko katika kiwango gani cha utengenezaji platform za kuweza sasa kusimika mashine, kwa kuwa tayari mmeanza namba 9? Kwanza waambie watazamaji, mpaka sasa hivi namba 9 imeshawekewa vikorombwezo gani kuelekea katika kuona kwamba mashine sasa inaweza ikakaa hatua moja baada ya nyingine?
Asante sana. Ndugu watazamaji, kwa sasa hivi kwa mfano namba 9 iko kule kushoto kwangu sasa hivi. Kinachoendelea ni ujenzi au tumesha install penstock namba 9 pale. Na sehemu ambayo sasa hivi imebaki ni kunyanyua kuta sasa ziendelee kwenda juu, na pia tuweze kuweka draft tube kama mlivyoona kule kwenye karakana namba 1 ya electromechanical, sehemu ambayo zile draft tube zinaunganishwa zile zije kuwa installed kwenye eneo hili hapa.
Na kama mnavyoona kuna kuta zinazonyanyuka, ni sehemu ambazo zile kuta zikinyanyuka tutafunika ile penstock ili iweze kuruhusu na samani ile draft tube ili iweze kuruhusu sasa maji pamoja na mitambo mingine ya uzalishaji umeme yaweze kutoka kwenda kwenye mto, na ndio maana tunaona na hizi kuta zitaenda sana mpaka kwenye mita labda 120 na kuendelea. Baadaye tutaiona sehemu ambayo inaitwa erection bay. Ile erection bay ni sehemu ambayo tunafanya wanaita kwa kitaalamu assembly ya mashine zetu. Ukitaka kufanya matengenezo ya mashine utaifanyia pale. Kwa hiyo tutaweka crane kama mbili, na moja wapo kama yenye uzito wa 80 tani na nyingine yenye 400, zitakuwa mbili. Kwa hiyo tutaweka pale ambayo itatusaidia sasa kwa ajili ya mojawapo kuinstall mashine zetu, au pia baadaye ukitaka kufanyia matengenezo utaifanyia matengenezo hapo. Kwa hiyo kazi kubwa inayoendelea sasa hivi hapa kitaalamu zinaitwa civil works kwa ajili ya utayarishaji sasa wa kuja kufanya installation ya zile mashine zetu 9. Kwa hiyo kazi kubwa inaendelea kwa kweli, na tunashukuru Rais wetu mpendwa anasema kwamba kazi iendelee. Huku kwetu Rufiji kazi inaendelea.
Asante sana Dr. Saitabau. Kama ambavyo mtazamaji unamshuhudia Dr. Saitabau anakuambia kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, slogan moja tu, kazi iendelee. Na hapa katika Julius Nyerere Hydropower Project kazi inaendelea. Dokta, kuna kipengele kimoja ambacho watazamaji wetu wanaweza kawa na tashwishi ya kutaka kujua. Hapa tuliposimama sasa hivi tukipiga jicho tunaona penstock, mahala ambapo na majukwaa yanayojengwa sasa, mahala ambapo ile mitambo itaweza kusimikwa. Mtu anaweza kupata tashwishi. Umesema kwamba hapa maji yatakuwa na mwagwa yanaingia mtoni. Kwa maneno mengine hapa tumesimama mtoni. Je, hapa mitambo itakuwa salama vipi wakati maji yanatokea hapa? Au eneo litakuwa limefunikwa kiasi ambacho mitambo huwezi ukaiona mpaka uende chini? Inakuwaje hapo?
Ndugu watazamaji, ni swali zuri sana. Kwa hapa kilipo tunajenga gorofa kama gorofa 20 na huku chini ndiko mitambo itakavyokaa. Hutaweza kuona mitambo mpaka uwepo sehemu anaita control room. Control room ile ndio sehemu ambayo itakuwezesha wewe kuona ile mitambo 9, lakini ukija kusimama hapa hutaona ile mitambo kabisa. Kwa hiyo tutajenga jengo lenye usawa wa magorofa kama 20 kwenda juu. Na hapa tuliposimama tutakuja kubomoa sasa ili tuweze kuruhusu maji ambayo yamezalisha umeme hapa yaweze kuondoka kwenda mtoni. Na ukijaribu kuangalia kule kwangu kule, au kuseme uzuri hapa nyuma yangu, tutaweka ukuta ambao utakuja kuunganisha na hii kofa damu hapa. Ukuta ule sasa ni kwa ajili ya kuzuia maji labda yasiweze kurudi kutoka pembeni kule yaweze kuingia huku powerhouse ikaharibu mitambo yetu. Kwa hiyo iko sehemu ambazo zitazuia zile maji. Kwa hiyo tutatengeneza kingo ambazo moja hapo itapita kule na nyingine itapita huku nyuma kwangu, ili kwa ajili ya kuzuia yale maji ambayo umeshazalisha sasa yasiweze kurudi kuja kuingia tena kwenye mitambo. Kwa hiyo tunazuia kitu tunachoita kitaalamu backwater effect isiweze kuleta madhara kwenye mitambo.
Asante sana Dr. Saitabau. Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli aliamuru mradi huu mfanye kazi usiku na mchana. Inapofika Juni 2023 umeme uweze kupatikana. Kaingia mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kazi iendelee. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba pale alipoishia John Pombe Magufuli, kazi iendelee usiku na mchana. Nikitazama hapa naona penstock moja katika penstock 9 na tuna miezi kama 10, 11 kufikia Juni. Hivi Watanzania unawaambiaje? Ukizingatia wewe unakaa hapa kwa kodi yao, wamekuajiri hapa, una uhakika kweli kwamba inapofika Juni 2023 hizi penstock 9 na injini 9 zote zitakuwa zimekamilika? Maana huku unaona ni matundu sasa hivi, ni kama vile haisomi.
Waondoe wasiwasi wa Tanzania kwamba hapa kazi tunasimamia kwa weledi, na tunawahakikishia Watanzania kwamba mradi utakamilika kwa wakati. Kwa mfano, tumeona kule kwenye karakana kazi zinazoendelea kule, tunaendelea na uzalishaji wa zile draft tube na penstocks na nyingi zimeshakuja nchini, na pia nadhani kama mlivyoona kuna transformers ambazo pia zimeshaanza kuja site. Kwa hiyo tuwaondoe wasiwasi wa Tanzania, tunafanya kazi usiku na mchana kwa uzalendo ili nchi yetu ije ifaidike na umeme na Vizazi na vizazi vya Watanzania zifaidike na kazi ambazo marais wetu wapendwa wameamua kutekeleza kwa moyo kabisa ili tuweze kupata umeme na nchi ifanye mapinduzi ya viwanda. Swala la mafunzo tunalisimamia vizuri sana. Kwa mfano, kazi nyingi za mikono, kwa mfano kwenye umwagaji zege, kwenye kufunga hizi nondo, zinafanywa na Watanzania wazalendo kabisa, vijana ambao wameajiriwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Na nini maana yake? Tunawajengea Watanzania uwezo ili baadaye tuweze pia sisi wenyewe kujitegemea, kutengeneza powerhouse pamoja na damu zingine baadaye tutakapofanya hiyo kazi. Na pia kwenye kusimika hii mitambo, kama mlivyoona mhandisi Kembo ni kijana mdogo, na ndivyo tunavyoanza kujenga uwezo sasa. Baadaye sasa yeye mitambo ile ikianza kuingia hapa, atawajibika moja kwa moja kwenye installation ya hiyo mitambo. Kwa hiyo atakuwepo pamoja na wengine kadhaa. Kwa mfano sasa hivi kama TECU tuna wataalamu wa electromechanical wameanza kutoka kwa mwajiri, wako wanne sasa hivi, na kadri muda unavyozidi kuendelea watazidi kuongezwa wengi waweze kujengea uwezo wa kufanya installation ya hii mitambo na baadaye na pia kufanyia maintenance mitambo wa Tanzania. Kwa hiyo nawahakikishia Watanzania kwamba hatutahitaji wataalamu kutoka nje kuja kufanya matengenezo ya mitambo hii, kwa sababu tuna Watanzania, tuna vijana ambao wanajengewa uwezo na baadaye pia watakwenda nje kwa ajili ya kujifunza maarifa mbalimbali ili waweze kuwa na uwezo wa kutengeneza au wa kufanyia maintenance hii mitambo. Kwa hiyo niwaondoe kabisa wasiwasi Watanzania, tunafanya tunachoita capacity building kuanzia vijana wadogo hao na pia na wahandisi wengine kwa ajili ya kutake over mradi wetu.
Asante sana Dr. Saitabau. Taaluma yako wewe ni mjiolojia, ukiwa umejikita katika utambuzi na ufahamu wa miamba. Hapa katika huu mradi umekuwepo toka unaanza, na niliwakuta kipindi fulani mlikuwa mnapasua miamba kuweza kupata sasa ule msingi wa kuweza kuweka mitambo. Nataka uwatoe wasiwasi wa Tanzania kwa sababu kuna matetemeko ya ardhi, lakini pia kuna misukosuko ya kimaumbile ya dunia. Hapa katika msingi ambapo ndipo roho ya mradi inalala, kwa maana kwamba kila turbine katika zile tisa zitakaa hapa, na nimeambiwa hapa kwamba kila turbine moja itakuwa na uzito takribani wa tani 800. Hili ni kitu zito sana. Hebu ambia watazamaji hatua gani za kitaalamu ambazo mlichukua kwanza katika kutafiti miamba ya hapa, lakini kuondoa miamba ambayo ni dhaifu na kubakia na mwamba ambao ni imara, lakini bado mmeimarisha kwa kutumia aina gani ya zege?
Asante sana. Na hapa tulifanya kwanza kitu kinacho utafiti wa awali kabisa ambao ulifanyika, tulichimba mashimo ambayo tunaita geotechnical survey. Tulichimba mashimo kadhaa ambayo ilituonyesha ni aina gani ya miamba tulionayo na namna ambayo baadaye kama hii miamba itakuwa na mipasuko midogo midogo tutaweza kuimarisha kwa vitu tunavyoita grouting, na ndicho tulichofanya hapa. Tumefanya grouting kwa ajili ya kuimarisha miamba sasa ili iweze kuwa na uwezo wa kubeba zile tani ya mitambo, na pia tumetumia nondo na zege kwa ajili ya kuimarisha tunachoita foundation, ambayo hiyo itakuja kutumika vile vifaa vyetu vitakuja kukaa. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi, tumefanya study nzuri na study pia ya earthquake zilifanyika na ikatuonyesha kwamba jengo letu litakuwa salama kwa 100%. Ndivyo ambavyo tumefanya. Kwa hiyo study nyingi zimefanyika kuanzia zamani miaka ya 80, na sisi pia wakati tunapokuja kufanya mradi huu tulifanya study nyingine mpya ambayo imetusaidia kuona yale ambayo imefanyika miaka ya 80 ni sahihi. Kwa hiyo tumefanya study nzuri, niwaondoe wasiwasi kabisa kwamba study ambazo tumezifanya ni studies ambazo ziko sawa sawa, na approach tulioitumia pia kwenye kutengeneza foundation yetu ni approach nzuri sana ambayo mitambo yetu itakuwa salama bila wasiwasi wowote.
Asante sana Dr. Saitabau. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika unaweza ukaona maelezo sahihi, maelezo fasaha, lakini maelezo ambayo yamejaa utaalamu. Kumbuka kwamba mradi huu ulibuniwa katika serikali ya awamu ya kwanza chini ya uongozi wa Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mpango wa tatu Wa maendeleo ya Tanzania. Kumbuka mpango wa kwanza wa maendeleo ya taifa wa Tanzania ulibuniwa mara baada ya uhuru mwaka 61 ukaenda mpaka 63. Mpango wa pili wa maendeleo ulikuwa ni wa miaka 5. Serikali ya awamu ya kwanza ikatoka mpango wa miaka 3 ikaenda kwenye miaka 5. Kwa hiyo mpango wa pili ni 64 ikaenda mpaka 69 na mpango wa tatu ni 69 mpaka 74. Kwa hiyo mradi huu ulikuja kati ya 69 na 74 na palifanyika study, palifanyika tafiti, lakini Dr. Saitabao anakuambia kuhakikisha kwamba mradi uko salama ilibidi na wao waweze kufanya study mpya. Tunakwenda ukingoni mwa kipindi hiki sasa, namrudisha tena hapa Dr. Saitabao atuambie tunapoelekea ukingoni, kuna ahadi gani ambayo anataka kuambia Tanzania, kuna kitu gani kipya ambacho yawezekana hatujakizungumza katika kuonyesha kwamba kwa hakika eneo la jengo la kuhifadhi mitambo liko vizuri. Lakini Dr., nikuongezee tu kitu kimoja hapa katika zile penstock 9, kabla penstock 9 kuna waterways ambazo ni tatu. Sijaelewa kule maji yale yanatokaje pale ndani, na kwenyewe kutawekwa vyuma au ni structure gani ambazo mmeweka? Maanake kwanza penstock yenyewe ni vita, inaleta maji ni kama vile ya gharika. Hebu ambie watazamaji hapo, kabla hayajafika kwenye tisa, haya tisa tu menyewe ni mabonge, sasa yanakotoka kukoje?
Kule yanapotoka kuna sehemu ambayo tunaita kitaalamu inaitwa intake. Ni sehemu kama bakuli ambayo litakusanya maji baada ya kutengeneza ule ukingo kwenye main dam. Sasa tukishautengeneza ule ukingo, kuna bakuli ambalo litapokea maji sasa, inaitwa intake. Na kwenye intake tuna mashimo matatu ambayo yatakuwa yanaleta hayo maji kutoka kwenye hilo bakuli, yanasafirishwa mpaka sehemu ambayo kitaalamu inaitwa surge tanks, ambapo ni sehemu sasa zile mashimo matatu sasa yanagawanyika yanakuwa tisa, ambazo ndizo zinazokuja kutengeneza hizi penstocks ambazo hizi tisa tunazoziona. Kwa hiyo kule tuna sehemu ambayo kule tutaweka reinforcement ambayo tutasuka nondo na kumwaga zege kwenye ile mitambo, kwenye zile shimo tatu. Baada ya hapo sasa hizi penstock tunaweka sasa hizi tunazoita steel. Zenyewe hatutaweka tena hizo, labda zege itakuwepo, lakini itawekwa hii steel kwa ajili ya kupokea maji sasa yanayotoka kutoka kule intake na kwenye yale mashimo matatu yaweze kuja mpaka kwenye uzalishaji wa umeme maeneo haya.
Asante sana Dokta. Neno lako la mwisho kwa watazamaji?
Neno langu la mwisho ni wahakikishie Watanzania mradi uko salama na mradi utakamilika kwa wakati. Umeme utakuwepo ambao kwa kweli huu umeme utakuwa wa bei nafuu na utazuia kwa asilimia kubwa ukataji wa miti katika nchi yetu.
Asante sana Dr. Saitabao. Mtazamaji, tunakwenda sasa katika ngwe ya mwisho kabisa ya kipindi hiki ambapo tunakwenda sehemu moja inaitwa Erection Bay. Pale ndipo ambapo patawekwa mitambo mizito ya kuweza kung'ata ile mashine, kuitoa chini na kuileta juu kwa ajili ya ukarabati. Kama ukarabati unahitajika, inaweza ikang'atwa kama ambavyo unamwona mwewe anang'ata kifaranga na kuruka nacho, ndivyo ambavyo mitambo hii mizito itakavyoweza kunyanyasa hizi unit moja moja za kufua umeme wa megawati 235. Inakamatwa kama vile ni kifaranga, inakamatwa kama vile nanasi. Mtazamaji, sitaki nikumalizie uhondo wako. Hebu tumsikilize sasa hapa Mhandisi Nkembo akikueleza hii Erection Bay itafanya kazi zake kwa namna gani.
Mtazamaji, kama unavyoona bado tupo katika eneo la powerhouse na sasa tupo eneo linaitwa Erection Bay. Erection Bay hili ni eneo maalum kwa ajili ya matengenezo ya mitambo baada ya kuanza kufanya kazi ya kuzalisha mitambo. Tutakuwa na kazi ya kuitoa mitambo kule chini, tunaleta hapa Erection Bay. Kuna pointi zimejengwa hapo tayari kwa ambazo zitakuwa ndo base ya kuwekea mitambo wakati wa matengenezo. Kwa hiyo hii ni sehemu maalum kwa ajili ya matengenezo. Vile vile sehemu hii tutakuwa na kreni tatu. Kuna kreni mbili za tani 400 na kreni moja ya tani 80. Hizo zote zitafanya kazi ya kubeba mitambo kwa sababu mitambo yetu ni mizito sana. Kuna mitambo kama generator ina tani 800, kwa hiyo Tani 800 tutahitaji tuwe na kreni mbili za tani 400 ambazo zitafanya kazi simultaneous kwa ajili ya kubeba generator moja. Na pia kulia kwangu kuna baadhi ya vipande vya draft tube kama tulivyoanza kuelezea mwanzoni tukiwa workshop, draft tube ilikuwa inatengenezwa, na hapa na vipande viwili ambavyo viko tayari kwa ajili ya kwenda kufungwa site. Vimeshatolewa workshop, vimeletwa hapa, tunasubiri muda wa kupeleka kuvifunga eneo lake husika. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama mnavyoona shughuli zinavyokwenda, hii shughuli inakwenda kweli kweli. Tunaendelea kwa kasi na kazi tunaiendeleza kama kauli mbiu ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunavyosema kazi lazima iendelee, ndivyo tunavyoendeleza sasa kuendeleza powerhouse na kujenga maeneo mengine yote.
Asante sana Mhandisi Emmanuel Nkembo. Kwa hakika kama ulivyosema ni kwamba kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita, kazi iendelee, na naona hapa kwa hakika kazi inaendelea sana. Na kupongeza sana, mambo yanakwenda vizuri. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika umeweza kushuhudia nini ambacho kinaendelea katika eneo ambalo ni la jengo la mitambo. Kwa hakika umeweza kufuatia kipindi hiki toka kule mwanzoni ambapo Dr. Obeidi Saitabau aliweza kukupa michoro ni kwa namna gani ambavyo unit moja au tuseme kwamba turbine moja inavyoonekana kutoka chini mpaka juu, inavyoingiza maji pamoja na kutoa maji, lakini pale ambapo panahitajika kufanywa matengenezo ni namna gani inaweza ikanyanyuliwa. Na hapa ndipo ambapo tumesema kwamba sehemu ambapo patawekwa kreni aina ya mitambo mizito kama ile ya bandari inayotumika kushika makonteina, lakini ya hapa kwa sababu hizi mashine ni nzito sana, kwa hakika itakuwa ni mitambo ambayo pia ni mizito. Amesema kwamba kutakuwa na kreni tatu, moja tani 400, nyingine tani 400 na nyingine tani 80. Ili kuweza kubeba mashine moja itabidi kreni mbili kwa wakati mmoja zishike mashine moja kuitoa kule chini na kuipandisha juu. Mtazamaji wa TBC1, ninaamini kabisa umeweza kushiba maelezo ya wataalamu wetu hawa wawili. Kwanza kabisa Dr. Obeidi Saitabau ambaye yeye ni mtaalamu wa miamba, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kutokana na umuhimu wa mradi huu ameweza kutolewa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na akaletwa katika kitengo cha usimamizi wa miradi ambacho kiko chini ya TANROADS ikiwa ni TECU. Lakini mhandisi Nkembo yeye yuko katika shirika la kuzalisha na kusambaza umeme hapa nchini TANESCO. Unaweza ukaona ni kwa namna gani kwa hakika mpango kazi ulioko hapa ni kuona kwamba ujuzi walionao wataalamu ambao wamebobea unahamishiwa kwa vijana, na hapa mtaalamu Nkembo kesho na kesho kutwa ndio utamkuta kashika maeneo muhimu, kwa sababu yeye ni damu changa, lakini vile vile ni kijana ambaye ana mwelekeo mzuri kabisa wa kuweza kutekeleza majukumu yake. Mtazamaji, tunapoelekea mwisho wa kipindi hiki, nataka nikukumbushe mambo saba muhimu ambayo yanaambatana na uzalishaji wa umeme katika mradi huu. Licha ya Tanzania kupata faida ya kuzalisha umeme, kuna faida nyingine saba ambazo taifa linakwenda kuzipata kutokana na mradi huu. Faida ya kwanza, kutakuwa na udhibiti wa mafuriko katika Lower Rufiji, kwa maana kwamba zamani kulikuwa na mafuriko yanatokea wakati wowote, wananchi wanaingia hasara, wanakufa, wanapoteza mifugo, lakini sasa mafuriko mwisho yatakuwa Julius Nyerere Hydro Power Project, na ndio maana panajengwa ukuta mkubwa wa kuweza kuwa na urefu wa ghorofa 45 na kutengeneza ziwa Nyerere. Kwa hiyo vurugu zote za maji mwisho wake ni hapa, lakini kwenda Lower Rufiji mpaka bahari ya Hindi yatakwenda maji kwa kuruhusiwa na kwa mpango maalum. Kwa hiyo mafuriko tena Lower Rufiji ni marufuku. Lakini faida ya pili muhimu kabisa ni kwamba jiji la Dar es Salaam linapanuka. Jiji la Dar es Salaam linaongeza idadi ya watu na viwanda. Hapa sasa kupitia ziwa Nyerere, mamlaka ya maji safi na maji taka katika jiji la Dar es Salaam DAWASA itakuwa imepata chanzo rahisi na cha uhakika kabisa cha kuchukua maji kwa ajili ya matumizi ya viwanda pamoja na binadamu katika jiji la Dar es Salaam. Lakini huku katika Lower Rufiji tena panakwenda kupatikana hekta milioni 60. Hekta milioni 60. Katika hekta moja kuna ekari 2.5, lakini hekta milioni 60 ambazo zitamwagiliwa na maji yanayotokana na ziwa Nyerere. Lakini faida nyingine ambayo inakwenda kupatikana kutokana na mradi huu ni uhakika kwamba eneo hili linageuka kuwa la kitalii, kwa maana kwamba watu watakuja kuvua samaki hapa kwa michezo, wanasema kwamba sport fishing, lakini pia wataendesha boti, watu watakuja hapa kufunga ndoa, watu watakuja hapa kama sehemu ya recreation. Ukishapata stress zako kule mjini, basi unaangalia mfuko wako na kuruhusu, unakuja moja kwa moja hapa. Kuna mbuga ya wanyama ya Nyerere pamoja na ziwa Nyerere, unaweza kwa hakika ukaweza kupumzika vizuri kabisa.
Na maisha yakaendelea. Lakini faida nyingine kubwa ya mradi huu ni kwamba panakwenda kutokea mji hapa ambao hauja kuwepo kabisa katika ramani ya Tanzania. Kutokana na mradi huu kutakuwa na wafanyakazi ambao wanakaa hapa, kwa hiyo kutakuwa na shule, kutakuwa na hospitali, kutakuwa na kila aina ya huduma za kijamii. Hayo ni mafanikio na ni faida moja nzuri sana ya mradi huu. Lakini faida nyingine kubwa, panakwenda kupatikana daraja la kudumu katika eneo hili. Haijawahi kupangwa, na kwa namna ambavyo gharama za daraja zilivyo, ilikuwa sio rahisi tu kufanya maamuzi ya kuweka daraja hapa, kwa sababu unapotumia fedha nyingi kuweka daraja kubwa, unahitaji kupata sababu za kiuchumi za kuweka daraja hilo. Je, kuna magari mengi yanayopita eneo hilo? Kuna bidhaa nyingi ambazo zinapita eneo hilo, kiasi ambacho uwekezaji katika daraja utaweza kuhalalisha matumizi ya hiyo fedha. Kutokana na biashara ndogo ya mikoa ya Morogoro na mikoa ya Kusini, hakukuwa na sababu ya kusema kwamba liwekwe daraja, lakini kwa kuwa mashine ambazo zinatoka China kwa meli zinaingia bandari ya Dar es Salaam pale na zinashushwa na kubebwa na reli ya Tazara, zinashuka katika stesheni ya Fuga. Stesheni ya Fuga iko katika eneo la left bank ya mto Rufiji. Left bank ni mkoa wa Morogoro, lakini mashine hizi na hapa niliposimama ni upande wa right bank ya mto Rufiji ambao ni katika mkoa wa Pwani. Kwa lazima mashine zitoke left bank zije right bank katika mkoa wa Pwani. Imebidi litengenezwe daraja, lakini licha ya kutumika kuvusha hizo mashine nzito ambayo kila moja ina uzito wa tani 800, pia pamepatikana sasa kiunganishi cha uhakika kati ya mkoa wa Morogoro na Pwani. Zamani kutoka Dodoma unakwenda Lindi na Mtwara, lazima ufike Morogoro, uende Dar es Salaam, upite Mkuranga ndio uende Lindi na Mtwara. Hiyo story sasa imeisha. Utakuwa ukitoka Dodoma, ukitoka Iringa, ukitoka Mbeya, unakuja Morogoro, unaingia Matombo, unakatisha hapa chap chapu, unaingia Kibiti. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika Tanzania inachanja mbuga za kimaendeleo. Tanzania si ile Tanzania ambayo unaifahamu ya miaka 60 wala 70. Licha ya Tanzania kuwa kinara katika kuongoza mapambano ya kudai uhuru kusini mwa Afrika, na hivyo Tanzania kuwa na sauti kubwa sana katika kupigania maslahi ya Waafrika, Tanzania kwa mara nyingine inakwenda kuwa na sauti nene, sauti kubwa katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, hata Afrika nzima, kwa kuweza kutekeleza mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa megawati 2115. Hili ni bwawa takribani la tano au la sita katika bara la Afrika. Ni mafanikio makubwa. Mtazamaji wa TBC1, mtangazaji wako Lugenzi Kabale, mzalendo namba milioni 49 laki 666 999. Kwa sasa na kupigia saluti, sema asante sana kwa kutazama kipindi hiki. Bye bye.